Fumau Mshairi.
Naam, ndugu yangu Alhabibi Alhaji King Puta.
Pole sana.
Asante ndugu yangu, mimi nimepokea pole, lakini nipe na hongera, umesahau kunipa hongera
Ah, na hongera. Hongera kwa mchezo mzuri.
kwa mchezo mzuri, na pia nipe pole kwa kunyimwa goli la wazi na marefali wa kupangwa.
Okay. Hiyo ni pole kwa Tanzania. Ah, kwani wamepangwa?
Wamepangwa brother.
Kwa nini useme wamepangwa?
Na kwanza kabla sijaanza kuchambua, mimi kawaida yangu lazima nitoe neno. Kwanza nitoe pongezi kwa hichi walichofanya. Hongereni wachezaji, hakika mmepambana. Pamoja na viongozi, juhudi tumeiona. We are Young Africans, daima mbele nyuma mwiko. It was a tough game, we lost with penalty. Until next time, wananchi warrior out. We have a good team, top top quality. We will back strong, wananchi don't worry.
Safari imeishia robo finali.
Safari imeishia robo fainali kwa kimkakati ya watu fulani wa Afrika Kusini, tunaweza tukasema hivyo. Clear goli, lakini mwamuzi kuna mtindo wa watoto wa Mbagala kule, ukimdai yelo naambia mwanangu naisikilizia, na yeye goli letu amelisikilizia. Refari sehemu ya utata unasikilizia kwa masikio. VAR imewekwa kwa ajili ya nini? VAR imewekwa kwa ajili ya nini? Anaisikilizia kwa masikio, anasema tayari. Nenda walikuwa wanaitafuta kadi nyekundu Mamelodi, wakidai kwamba Yaro Malisa ilikuwa kadi nyekundu, ni mtu wa mwisho. Refari ameenda kahakikisha, si ndio? Alienda kahakikisha, akafanya no red card. Why kwa goli la Yanga la Stephane Aziz Ki unalisikilizia hivi? VAR inafanya nini? Nenda hakikisha mwenyewe, rudia mara tatu tatu ile VAR. Lakini refari anaacha, tunanyimwa haki, dhulma shekhe.
Usilie, usilie Fumau.
Wallahi chozi lilinitoka pale uwanja wa Loftus. Wallahi Allah shahidi, limenimiminika chozi kwa dhulma iliyofanyika.
Pole sana.
Kwa sababu goli linafungwa pale, refa anakataa, mimi nachukua, jamaa anakuja na simu, da brother clear goli. Nasema da alhamdulillah, wacha tuone. Tunaenda kwenye matuta ambayo hayana mwenyewe ufundi wala nani.
Na tayari wachezaji washabadilika kisaikolojia.
Kwa nini ukatae refari kama kuna uwezekano wa kwenda kushtumu? We are ready.
Eh?
We are ready.
Mkashutumu?
Tukashtumu refari, tukashtaki, tukate rufaa.
Mkashtaki? Mnakata rufaa? Hamtaki matokeo.
Refari wa kijinga yule kabisa, hayabadilishi kitu, lakini refari atajifunza.
Lakini hayabadilishi kitu, mshatoka.
Tumetoka, lakini mimi nadhani caption ya Mama Samia ya kwetu nimeisoma vizuri, ya Dunduka sijaisoma alivyowaandikia.
Ah, hujaisoma.
Safari sasa hivi tungekuwa tunawacheka madunduka. Tumefuzu sisi.
Ndio maana basi hamjafuzu kama mlijipanga kwa ajili ya kuwacheka,
Tumefuzu, lakini kutokana na mpango wa refari hatujafuzu, my brother Alhaji King Mputa.
kwa sababu mlijipanga kuwacheka wengine, basi pia hiyo inawezekana marefa
Na hapa wenyewe tunawacheka, sawa wanatucheka sisi. Wewe mechi home and away.
mnacheka vipi wakati wao mmetoka?
My brother, home and away, ah? Home and away.
Vipi?
Sheikh Dai. Home and away nini?
Njaa
Sio njaa bwana.
eh, ndio wamepigwa,
Nitakusema home and away. Home and away wamepigwa goli 3. Si home and away 0-0 tumeenda kufungwa penalty.
alafu na timu ambayo walikuwa wanaijadili sana.
My brother, tunatoka.
Yule ameuza jezi sana Tanzania.
Nimefuatwa na Mamelodi more than 10 fans. Bwana, mna timu nzuri.
Sawa sawa, nzuri.
Mna timu nzuri.
Wamemkubali sana Master Key.
Refari tangu kocha wao amekuja alimzungumzia sana Master Key. Mna timu nzuri na tumeona. Tunasema alhamdulillah. Unajua kuna kipindi inabidi useme tu Allah Qadir. Yaani Mwenyezi Mungu ndiyo upanga. Mimi
Hivi hapa ndo hamtamani hata ile kujikumbushia ile mechi na Azam FC.
Azam FC wanachokifanya wamefanya jambo la ujinga. Azam FC wamefanya jambo la kijinga, wanaongoza sana kutuumizia wachezaji. Sisemi kama ndo sababu si ya kutoka, lakini umesema ni wagusie, wameongoza sana kuumiza wachezaji wetu. Light kama leo tungekuwa na Pacome Zouzoua ya Okwasi ya Tola, si tungekuwa na Khalid Aucho, tungekuwa laini tusi watu tunajipitia. Mamelodi alikuwa na kashukuru kacheza na Jonas Mkude, hajacheza na Khalid Aucho, hajacheza na Pacome Zouzoua.
Aziz Ki anamwaga chozi la uchungu. Aziz Ki alikuwa na machungu mawili, kukosa penati, lakini uchungu mkubwa aliokuwa nao kunyimwa goli la halali. Hivyo unajua mfungaji akipiga anaona goli lake, yaani kitu utachokifanya utakiona. Aziz Ki ameona mpaka Mudathir anasujudu anainuka, refa ndo anasema hivi, anasema subhanallah, wallahi chozi limenitoka.
Pole sana.
Najua kuna watu wanasema wewe utoke chozi kwa ajili ya mtume. Kila sekta ina sekta yake.
Na sehemu yake kila jambo na jambo lake. Safari itakuwa nzito sana.
Kila
Si unajua tuna jeshi la ardhini.
safari itakuwa nzito my brother.
Hayo nzito.
Safari nyepesi na mimi sijawahi kuvimba miguu.
Njiani huko
Shekhe Dunduka kapigwa goli 2, aggregate 3-0.
na timu ambayo wenyewe mmeitoa nao sare nyumbani, kule wakafunga goli moja.
Tume sasa saona stress za nini? Unapoambiwa Yanga ina quality na Yanga ndio timu bora, tuwe na uelewa na tukubali. Yanga si watu tumewaacha mbali. Mamelodi hakuna timu aliyokuwa anaiwaza kama Dar es Salaam Young Africans. Na ukitaka kujua kocha wao Rulan, sijui Rulan anajua mwenyewe, amekuja amekichambua kikosi chote. Leo hii tunatoka kwa goli la dhulma.
Sana.
Inna shirku la dhulmun adhim. Shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa.
Poleni sana.
Lakini tumefanywa dhulma Sheikh. Mwenye kudhulumu kitu cha mtu amekula moto.
Aende mbali.
Mputa, tumedhulumiwa sisi wananchi.
Poleni sana.
Clear goli, refari hataki. Wallahi angekuwa analala kwenye hoteli tulifikia sisi. Mimi ni gani?
Pole sana. Pole sana mwanangu.
Mimi nimepoa my brother, lakini until next time wananchi, we have a good team insha Allah.
Inshallah tutaendelea kukutana msimu ujao, mambo yatakuwa mazuri.